Yes, shalom, shalom. Habari ya asubuhi, habari ya Jumamosi. Hii ni weekend na ninaamini wengi mko nyumbani. Yes, shalom, shalom, shalom. Asubuhi ya leo nimesukumwa kuzungumza na singles. Asubuhi ya leo nimesukumwa kuzungumza na singles. Popote pale ulipo, karibu nizungumze na wewe tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes. Mungu akubariki popote pale ulipo. Yes, asubuhi ya leo nitazungumza na singles. Kwa hiyo niitie singles wote, nisaidie kualika, nizungumze nao tena asubuhi ya leo. Gwaizi Magale, kama hautajua namna ya kukaa kwenye madhabahu yangu okay. Sijajua kwa nini unawaomba watu wa kufollow Gwaizi Mayale. Sijajua. Kama hautajua namna ya kukaa kwenye ukurasa wangu kwa nidhamu nitakublock. Yes, good morning wherever you are. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu asubuhi ya leo niweze kuzungumza na wewe. Ni neema nyingine tena tumepata, ni siku nyingine mpya tumepewa. Yes, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ninaamini kabisa leo ni weekend, ni Jumamosi na wengi wenu mko nyumbani. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Asubuhi ya leo nimekuwa na msukumo wa kuzungumza na singles, singles wote wale ambao hawako kwenye ndoa. Asubuhi ya leo nimepata neema na kibali cha kuweza kuzungumza nao. Haijalishi uko kwenye mahusiano, hauko kwenye mahusiano, as long as hauko kwenye ndoa, nataka nizungumze na wewe asubuhi ya leo. Kwa hiyo nisaidie kuinvite wengine. Julisha kwamba niko hewani, ninazungumza na singles asubuhi ya leo. Na nitazungumza juu ya kitu nilichokiita vita ya ndoa yako. Asubuhi ya leo nitazungumza na singles wote na nitazungumza juu ya kitu nilichokiita vita ya ndoa yako, vita ya ndoa yako. May God bless you wherever you are. Karibu asubuhi ya leo niweze kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, tumepata neema ya kukutana tena asubuhi ya leo. Tumepata neema ya kuzungumza tena asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Wherever you are, may God bless you.
Nitazungumza na singles wote. Singles nikimaanisha wale ambao wako kwenye relationship hawajaenda kwenye ndoa, na wale ambao pia bado hawajaingia kwenye relationship. If you are total single, nitazungumza na wewe asubuhi ya leo. If you are in a relationship pia nitazungumza na wewe asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Yes, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Maandiko yanatuambia kwenye Mithali, si vema nafsi ya mtu ikakosa maarifa. Kwa hiyo kila tunapopata nafasi ya kujifunza au kusikiliza neno la Mungu ni nafasi ya kuongeza maarifa kwetu. Yes, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mara nyingi pia tunapokwenda kwenye maombi tunaomba sawasawa na maarifa yale tulionayo. Moja kati ya sababu kubwa watu wengi wanaoomba hawajibiwi ni kwa sababu wanaomba bila maarifa. Kwa hiyo nataka nizungumze tena na singles ya asubuhi ya leo. Nikupe maarifa fulani fulani ambayo yatakusaidia, na nitazungumza kwa kadri Roho atakavyonisaidia. Wakati mwingine vitu unavyovipitia watu wengine walishapitia au wanavifahamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akawatumia wao ili kukusaidia kuvuka salama. May God bless you wherever you are. Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Invite your followers, invite your friends. Na nashukuru pia tumepata neema ya kukutana asubuhi ya leo. Vita ya ndoa yako ndio kitu nitakachokizungumza asubuhi ya leo. Vita ya ndoa yako. Tukiwa tunaendelea kufahamiana na kusubiria wengine waje, pia unaweza ukakamata Biblia yako ukaniwekea Ayubu 14:1, kwa sababu ndiyo nitaanza somo langu pale. Kumbuka asubuhi ya leo ninazungumza na singles, wale walioko kwenye mahusiano lakini hawajaenda kwenye ndoa. Alafu pia nitazungumza na wale ambao they are total singles, hawana mtu yeyote yule. Ayubu 14:1, tafadhali niwekee andiko hilo. Mungu akubariki sana popote pale unaponifuatilia. Karibu asubuhi ya leo niweze kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana my daughter Anita Komba, nimefurahi pia kukuona hapa. Ayubu 14:1 anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yes, huku tukiendelea kuwasubiria singles wenzetu watu join, nitaendelea kuzungumza, kwa hiyo unisikilize. Ayubu 14:1 maandiko anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Lile neno taabu, Biblia ya Kiingereza imesema ni struggling. Maisha ya mwanadamu ni maisha ya struggling, ni maisha ya vita. Mwanadamu yoyote aliyeko hapa duniani maisha yake ni ya vita. Naomba unisikilize kwa makini sana, na kama pia una ndugu, rafiki, they are singles, unaweza ukawatagi wakanisikiliza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke maisha yake ni ya taabu. Maandiko yametuambia taabu. Biblia nyingine zimetafsiri kama neno hilo taabu kwamba ni maisha ya vita. As long as uko hapa duniani, You have to fight. You have to fight. Kuna maeneo mengi sana katika maisha yako yanakulazimu uyapiganie ndipo uweze kuyamiliki. Sikilize. Kuna maeneo mengi sana katika maisha yako inakulazimu ufanye vita ndipo uweze kuyamiliki. Eneo lolote lile utakalolimiliki leo ndilo unaweza ukaondokana na vita kwenye eneo hilo. Ngoja nirudie tena statement hii. Eneo lolote lile utakaloweza kulimiliki leo, eneo lolote utakaloweza kulimiliki leo, kiroho itasomeka kwamba kama umeweza kumiliki eneo hilo, manake vita yako pia inaweza ikapungua au ikaisha. Vita yako inaweza ikapungua au ikaisha. Na as long as eneo lolote lile ambalo unataka kulimiliki ni lazima ufanye vita kwenye hilo eneo. Tuko na vita aina mbili, niliwaambia watu pale Mwanza, tuna vita aina mbili katika maisha. Moja, tuna vita ya kiroho na tuna vita ya mwilini. Nitazungumza na singles na haswa haswa nitazungumza vita ya mahusiano au vita ya ndoa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Kumbuka, eneo lolote lile ambalo unataka kulimiliki leo, lazima ujifunze kufanya vita, na vita ni hali yetu ya kawaida kabisa kama watu tunaoishi hapa duniani as physical being, kama viumbe vya mwilini. Chochote tutakachotaka kukimiliki leo, we have to fight, we have to fight. Na as long as litakuja swala la vita, tuna aina mbili ya vita. Tuna vita ya mwilini na tuna vita ya rohoni. Where did I get this jambo kwamba tuna vita ya mwilini na tuna vita ya rohoni? Jambo hili ninalipata kwenye kitabu kile cha Mwanzo 32:28. Mwanzo 32:28. Ndiko ninapata picha halisi ya kwamba tuna vita ya mwilini na tuna vita ya rohoni. Maandiko yanatuambia kwenye Mwanzo 32:28, akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Mwanzo 32:28, maandiko yanatuambia akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe umeshinda. Neno umeshindana na Mungu manake umefanya vita ya kiroho, na kwenye vita hiyo ya kiroho ulishinda. Anasema pia umeshindana na wanadamu nawe umeshinda. Umeshindana na wanadamu manake umefanya physical battle, umefanya physical war, umekuwa na vita ya mwilini nawe umeshinda. Kumbuka nimesema tuko na aina mbili ya vita, vita ya kiroho na vita ya mwilini. Tuko na aina mbili ya vita, vita ya kiroho na vita ya mwilini. Eneo lolote lile utakalotaka kulimiliki leo, eneo lolote utakalotaka kulimiliki leo, ni lazima ujifunze kufanya vita, na ni lazima ujifunze kufanya vita ya kiroho na vita ya mwilini. Watu wote waliofanikiwa leo, watu wote waliofanikiwa leo kwenye eneo lolote lile, watu wote waliofanikiwa leo kwenye eneo lolote lile ni watu ambao wamejifunza kufanya vita ya kiroho na vita ya mwilini, kwa sababu ili uweze kufanikiwa leo kwa namna yoyote ile, ni lazima uwe ni mtu wa vita. Maandiko yanatuambia kwenye Efeso 6:12, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita ya mwilini. Anasema tunafanya vita ya rohoni. Kwa hiyo tuna vita ya rohoni. By the way, nataka nikusaidie kuelewa jambo hili. Vita yako ya rohoni ndiyo itakayoamua vita yako ya mwilini iweje. Vita yako ya rohoni ndiyo itakayoamua vita yako ya mwilini iweje. Manake namna ya vita ulionayo katika ulimwengu wa roho ndiyo itakayoamua kwamba vita utakayokuwa nayo mwilini iweje. Kama vita yako ya rohoni ni kubwa, uwe na uhakika pia vita yako ya mwilini ni kubwa. Kama vita yako ya rohoni ni nyepesi, Lazima uelewe kwamba your physical battle na yenyewe itakuwa ni nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoamua ulimwengu wa damu na nyama uweje. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Tuko na aina mbili ya vita. Eneo lile utakalolipigania leo ndilo utakaloweza kulishinda. Eneo lile utakaloweza kulipigania leo ndilo utakaloweza pia kulimiliki. Usisahau jambo hilo. Yako maeneo mengi sana kwenye maisha ya mwanadamu ambayo adui anahakikisha maeneo hayo anayawin. Nisikilize. Kuna maeneo mengi sana katika maisha ya mwanadamu ambayo adui anahakikisha kwamba anayawin, anayashinda maeneo hayo. Kwenye maisha ya mwanadamu, kumbuka adui yetu mkubwa sisi wanadamu ni shetani. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo shetani anakuwa ameweka target yake pale, lakini kuna maeneo mengine muhimu sana ambayo ni nyeti, ambayo adui anaelewa kabisa kwamba nikikamata eneo hili, mtu huyu nimemmaliza. Yako maeneo kama manne ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ambayo ndiyo adui ameweka target yake kubwa, focus yake kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Moja ni eneo la afya ya mwanadamu. Moja ni eneo la afya ya mwanadamu. Eneo lako la afya ni eneo ambalo adui atalipiga sana. Adui anaelewa kwamba ukikosa afya au ukikosa kuwa na afya, adui anaelewa kabisa utashindwa kutimiza yale makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. He knows very well kwamba ili mwanadamu aweze kufanikiwa ni lazima awe na afya. Hakuna haja yoyote ile ya kufanikiwa kuwa na vitu vingine vyote ili hali afya yako haiko salama. Kwa hiyo adui, eneo la kwanza atakalolipiga ni eneo la afya yako. Na kati ya kitu ambacho Mungu anakijali sana ni mwili wa mwanadamu. Ndio maana unasikia Mungu anasema yoyote atakayeuharibu huu mwili, yoyote atakayeharibu hii nyumba, nami nitamharibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajali pia hekalu lako, anajali pia mwili wako kwa sehemu kubwa sana. Na kwa sababu Mungu anajali mwili wako, ndio maana aliamua kukupa afya. Afya ni zawadi ambayo Mungu alikupatia kwa sababu anajali mwili wako. He knows. Mungu anaelewa kabisa kwamba ili aweze kukutumia ni lazima uwe na afya njema, uwe na afya ya akili, uwe na afya mwilini na uwe na afya rohoni. Kwa hiyo eneo la afya ni eneo ambalo adui atalitarget na kulipiga kwa sehemu kubwa sana. Mbili, ni eneo la mali. Adui anaelewa kabisa kwamba mwanadamu yoyote mwenye mali, maandiko yanatuambia mtu mwenye mali, mali ni ngome au ni nguvu ya mtu. Mali ni ngome au ni nguvu ya mtu. Kwa hiyo moja kati ya kitu kikubwa ambacho shetani atakipiga ni mali zako. Atapiga mali zako. Anaweza akapiga mali yako sana. Kwa nini? Anaelewa, fikiri hivi. Watu wengi pia wanakuwa na nguvu, sio kwa sababu wanamjua Mungu, bali ni kwa sababu wana mali. Ukitaka kujua kwamba watu wengi wana nguvu kwa sababu ya mali, wanyang'anye zile mali zao, wanyang'anye zile asset, vile vitu walivyonavyo. Kipindi cha nyuma niliwahi kusema kwamba serikali nyingi za kidunia wanaelewa jambo hili kwamba ili kumdhoofisha mtu, ili kumfanya mtu akose nguvu, wanaanza kupiga kwenye mambo ya siasa, wanaanza kupiga mali zake. Wanajua akipiga zile mali zake huyu mtu anakosa nguvu. Kwa hiyo adui anapiga mali ya mtu. Adui ana uwezo wa kupiga mali ya mtu ili kumdhoofisha. Ndio maana mara zote ukiwa kama ulishaweza kuwa na asset, ulishaweza kuwa na asset, ulishaweza kuwa na nyumba, ulishaweza kuwa na majumba, magari, ulishaweza kuwa na viwanja, ukaanza kupoteza hivyo vitu, lazima uelewe kwamba adui anakudhoofisha kwa kupiga hivyo vitu. Kwa hiyo mali. Mbili, tatu, eneo ambalo adui atalipiga sana. Eneo ambalo adui atalipiga sana ni eneo la watoto, familia, watoto.
Adui anaelewa kabisa kwamba akipiga watoto wako huna nguvu. Nne, eneo ambalo adui atalipiga sana ni eneo la mahusiano, relationship. Adui anaelewa kabisa haijalishi mtu ana nguvu kiasi gani, lakini kama nyumbani kwake hakuko stable, he is finished. Adui analielewa jambo hilo. Haijalishi utakuwa una nguvu kiasi gani leo, haijalishi wewe ni nani leo, lakini kwenye eneo la mahusiano kama hauko stable, hauko strong, anaelewa kabisa you are nothing, you are nothing. Watu wengi walioanguka leo ni kwa sababu adui aliweza kupiga kwenye eneo la mahusiano. Watu wa Mungu, haijalishi utakuwa na nini leo, lakini eneo lako la mahusiano haliko stable, haliko stable, uwe na uhakika you are nothing. That's why kama unataka kufanikiwa leo kwenye eneo lolote lile, kati ya kitu cha kwanza unachopaswa kumwomba Mungu ni kumwomba Mungu eneo lako la mahusiano, relationship, liwe stable. Lazima umuombe Mungu sana. Na relationship tunaanza kwenye ndoa, wale watu wengine unaohusika nao wa karibu, ndugu, watoto, lazima uhakikishe hilo eneo liko stable, kwa sababu kama halitakuwa stable leo, adui ni rahisi sana kukupiga. Tumeona watu wengi wamekuwa betrayed na watu wao wa karibu. Ndio maana hata serikali za kidunia wanaelewa. Ukiona rais yoyote yuko strong madarakani ni kwa sababu kwenye eneo la relationship ana watu wa karibu sana ambao anawaamini, ndio wanamsababisha awe na nguvu. Relationship. Kwa hiyo asubuhi ya leo nitazungumza na singles nikizungumzia vita ambayo singles wanakutana nayo kwenye eneo la mahusiano. As long as tuna vita, sikilize tena watu wa Mungu, as long as tuna vita, ieleweke kwamba eneo lolote lile ambalo unataka kulipossess lazima kuwe na vita. Sasa ili uweze kushinda hiyo vita, lazima uelewe kwamba ni vita namna gani ninayokumbana nayo au ninayoipitia kwenye hili eneo. Kwa mfano, ili niweze kufanikiwa kwenye eneo la utumishi, ni lazima nielewe kwamba kwenye hili eneo la utumishi ni vita ya aina gani ninayoipitia. Ni vita ya aina gani ninayoipitia. Kuelewa ni vita ya aina gani ninayoipitia inanipa nguvu na inanipa strategic, inanipa kupanga mikakati mizuri ili kuweza kufanya hiyo vita. Watu wengi wanaofanya vita leo hawaelewi aina ya vita wanaopigana nayo, na mwisho wa siku wanakuwa wanapigana vita ambayo hawana uhakika kama wataishinda. Kama ninataka kushinda kwenye eneo la afya, lazima nielewe kwenye hilo eneo la afya ni aina gani ya vita ninayopigana nayo, kwa sababu sio kwa mfano vita ya mtu mwingine kwenye eneo la afya sio vita yangu. Kwa hiyo lazima nielewe kwa umakini, nielewe kwa ufasaha which kind, ni aina gani ya vita nilionayo hapa kwenye eneo la afya ili niweze kupigana vizuri. Ni nani anayekwenda vitani? Asipige mahesabu, asipige magharama ya ile vita. Huwezi ukapiga gharama ya vita au mahesabu ya vita kama hauelewi ni aina gani ya vita unayoipitia. Watu wengi wanaong'ang'ana leo kwenye eneo la mahusiano, most of them hawajaweza kunote ni aina gani ya vita wanayoipitia, na ndio maana vita itaendelea kuwa prolong, itaendelea kuwa ndefu. Utakapoelewa aina ya vita unayoipitia, itakusaidia kuweka nguvu yako yote itakusaidia kuweka nguvu yako yote kwenye hilo eneo ili uweze kupigana. Na jana nilikuambia hivi, jana usiku nilikuambia jambo lolote lile ambalo, eneo lolote lile ambalo hujafanikiwa ni kwa sababu kiroho hujaweza kushinda hiyo vita. Eneo lolote lile ambalo haujaweza kufanikiwa leo ni kwa sababu spiritually inasomeka kwamba haujaweza kushinda vita ya hilo eneo. Kuna roho inakupinga hilo eneo, na kwa sababu hujaweza kuishinda bado hujaweza kufanikiwa hilo eneo. Kwa hiyo mchana wa leo nitazungumza na singles tena kuwasaidia kuwaonyesha aina ya vita wanayoipitia kwenye eneo la mahusiano Lengo la kuona ni ili uweze kuelewa kwamba okay, vita yangu ni hii, vita yangu ni hii hapa kwenye hili eneo la mahusiano, na kama vita yangu ni hii, basi nifanye nini ili niweze kuvuka hapa. Sijui kama umenielewa na kama tuko pamoja. Ni muhimu sana, ni muhimu sana unapofanya vita ya kiroho yoyote ile kuelewa kwanza aina ya hiyo vita. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kuelewa aina ya hiyo vita. We are not just fighting kwa sababu tu tumeamua kupigana. Hatupigani tu kwa sababu hatuna ndoa. Hatuombi tu kwa sababu hatujaingia kwenye ndoa. Lazima pia tuombe, tujue tunaomba nini, tunapigana na nini. Ndiyo topiki yangu leo. Linapokuja swala pia la vita ya kiroho, ni lazima tuelewe kwamba tunapigana na roho tusizozijua. Unknown beings, ni viumbe vya rohoni. Kumbuka nilichokwambia jana. Pamoja na kwamba tuna vita ya kiroho, manifestation ya hiyo vita itaonekana kwa namna ya mwilini. Yes, we have a spiritual battle ambao tunapigana kwa namna ya kiroho, lakini manifestation yake ni kwa namna ya mwilini. That means maisha yako ya sasa ni muonekano wa maisha yako ya sasa kwa namna ya mwilini ni matokeo ya kushindwa au kushinda vita ya kiroho uliokuwa unapigana. Muonekano wa maisha yako ya sasa ni matokeo ya kushinda au kushindwa vita uliokuwa unapigana. Nimesema hivi, maisha yako yalivyo sasa, maisha yako yalivyo sasa kwa namna ya mwilini ni matokeo ya kushindwa au kushinda vita ya kiroho uliokuwa unapigana. Kwa my question, swali ambalo naweza nikakuuliza sasa kwa sababu unaweza ukalijibu hili swali. Je, muonekano wa maisha yako ni kwamba umeshinda vita ya kiroho au umeshindwa? That is my question. Je, muonekano wa maisha yako ya sasa wewe unavyoona ni kwamba umeshinda vita ya kiroho au umeshindwa? Umeshindwa, yes. Umeshindwa manake maisha yako yanavyoonekana leo yanakuambia kwa uhalisia kabisa kwamba either umeshinda vita ya kiroho au umeshindwa. Muonekano wa maisha yako ya sasa, hali ya muonekano wa maisha yako ya sasa ni matokeo ya kwamba umeshinda vita ya kiroho uliokuwa unapigana au umeshindwa. Kwa hiyo you can tell, yes, you can tell kwamba hapa nimeshindwa na hapa nimeshinda.
Are here, moving in our midst. I worship you. I worship.
As long as wewe ni singles, mchana wa leo ninakuhitaji sana. Na singles ninaowazungumzia hapa ni wale ambao hawako kwenye ndoa. Wale ambao hawako kwenye ndoa. Singles ninaowazungumzia hapa ni wale ambao hawako kwenye ndoa. Hata kama uko kwenye mahusiano lakini bado hujaingia kwenye ndoa na kutaka mchana wa leo. Hauna mtu kabisa na kutaka mchana wa leo.
My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness.
Nitajaribu kuchambua aina tofauti tofauti ya vita ambayo singles utakutana nayo. Nitajaribu kuchambua aina tofauti tofauti ya vita ambayo singles utakutana nayo katika kuingia kwenye ndoa yako. Sasa katika kuchambua hiyo vita, wewe mwenyewe ndio utakayeamua kwamba vita yangu hapa ni hii, Watu wa Mungu, ngoja niseme hivi. Kumbuka nazungumza tu kwenye vita kwenye eneo la ndoa. Vita kwenye eneo la ndoa. Kuna vita nyingi sana kwenye hili eneo la ndoa. Kwenye eneo la ndoa manake kuna roho nyingi sana utakazopigana nazo ambapo zinakuwa kazi yake ni kukuzuia usiingie kwenye ndoa. Sasa ni kazi yako, ni juu yako kuelewa kwamba kwenye hizi roho hizi ni ipi ambayo ninapigana nayo mimi na nitumie mbinu gani. Unaweza ukakuta kwenye ile eneo la ndoa kuna roho zaidi ya 200. Yaani tukianza kuzungumza juu ya roho zinazopinga watu kuingia kwenye ndoa, utakuta kuna roho zaidi ya 200. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuchagua kwamba ni roho gani inayonizuia kati ya hizi. Alafu ukishazichagua ni juu yako kuelewa nianze kupigana na ipi kati ya hii. Nianze kupigana na ipi kati ya hii. Hii itakusaidia kuto kupigana na roho isiyokuhusu.
You're the answer.
Sio kila vita ya ndoa ya wale wasioingia ambao hawajaingia kwenye ndoa inakuhusu wewe. Kuna ile ambayo inakuhusu wewe tu. Sio kama umenielewa. Kuna ile ambayo inakuhusu wewe tu.
Who can hide? You're the answer to it all, to it all. Jesus. Yeah. Waymaker,
Kama unanipata vizuri pia unaweza ukaendelea kuchat ili nielewe tu unanipata. Nisaidie kuinvite pia watu wengine tafadhali. Share na watu wengine, invite watu wengine. Tajaribu kuchambua hii vita, alafu pale mwisho nitakupa way out, what to do. Utafanya vema pia kama utanisaidia kulist down aina ya hii vita. Kwa hiyo kila nitakapotaja utalist down. Aina ya kwanza ya vita ambayo singles wengi, nikisema wengi haimaanishi kwamba ni wote, nimesema sio wote, ni baadhi. Aina ya kwanza ya vita ambayo singles wengi wanakutana nayo, na kama ipo kwako lazima uelewe kwamba I have to fight this spirit. Moja ni blockers spirit. Blockers spirit. Hizi ni roho zinazozuia right matches, wale right partners kuja kwako. Hizi ni roho zinazozuia wale right partners au zinazomzuia yule mtu sahihi kuja kwako. Hapa mbele nitakuja kukupa pia na dalili. Nitakuja kukupa pia na dalili. Manake kama mimi nina vita hii, dalili yake ni ipi? Kwa hiyo nitakupa na dalili baadaye. Kwa sasa hebu andika, list down hii. Aina ya kwanza ya vita ni wale watu wanaokutana na roho zinazoitwa blockers. Blockers hizi ni roho zinazozuia watu kukutana na wale right partners. Hii ni vita. Hawa watu wa namna hii lazima waelewe kwamba tuko kwenye vita na roho zinazozuia wale watu sahihi kuja kwetu. Tuko kwenye vita na roho zinazozuia watu sahihi kuja kwetu. Hizi zinaitwa ni blockers spirit. Aina ya pili ya vita ni wale ambao tunaita ni bad magnets. Bad magnets. Bad magnets. Hawa ni watu wenye vita kwa sababu kuna roho zinawaletea watu wasiokuwa sahihi tu. Kuna roho zinawaletea watu wasiokuwa sahihi tu. Lazima waelewe kwamba tuna vita eneo hili. Sisi kwenye eneo la mahusiano vita yetu kubwa ni hii. Tuna roho zinazotuletea watu wasiokuwa sahihi. Ni bad, bad magnetic. Kila mahusiano uliyoyaanzisha una realize kwamba watu waliokuja kwako hawakuwa sahihi. Lazima uelewe kwamba una vita eneo hilo. Tatu, chasers battles. Chasers battles.
Hizi ni roho, ni watu wenye vita na roho. Kuna roho ziko ndani yao, kuna roho ziko ndani yao, kazi yao ni kukimbiza wale watu wote, ni kufukuza wale watu wote sahihi wanaokuja kwao. Ni watu wana maroho ndani yao, kazi ya haya maroho ni kufukuza watu wote, ni kufukuza watu wote sahihi wanaokuja ndani yao. Na hili kundi utakuja kugundua mtu anapokuja kwako tu akipropose, akileta swala la marriage, hiyo ndoa inakufa, hayo mahusiano yanakufa. Yani utakuja kushangaa kitu kinachoitwa marriage kikitamkwa kwako, hayo mahusiano yanakufa. Wewe una vita ya chasers. Kuna roho zinafukuza watu wote wazuri wanaokuja kwako. 4, location. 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 Kuna watu wenye vita kwenye eneo hili la location. Kuna roho zinawapeleka maeneo ambayo hizi roho zinaelewa kabisa maeneo wanayoyapeleka hawataweza kukutana na wale right partner wao. Sio kama kuna mtu amenielewa nilichokizungumza, eh? Watu wa Mungu, this is a battle. Hii ni battle. Hii ni battle. Kwa mfano, ukiwa kwenye hili eneo la location, roho zinaelewa kabisa sehemu sahihi ya wewe kukutana na right partner wako ni Dar es Salaam. Zinakutoa Dar es Salaam, yani zinatengeneza mazingira yote, all form of mazingira yote yanatengenezeka, unaenda Mbeya. Zinaelewa ukiwa kule Mbeya hutaka uweze kukutana na right partner wako. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba vita yangu mimi iko kwenye location. Vita yangu mimi iko kwenye location. Ni roho zinakupeleka kwenye wrong location, zikielewa kabisa kwenye hii location hutaweza kukutana na right partner wako. Roho zinaelewa kabisa kwamba sehemu ya kukutana na right partner wako ni lazima ufanye kazi NMB Bank, zinakupeleka CRDB Bank. Zinaelewa ukiwa kule CRDB Bank hutaweza kumpata right partner wako. Locations. That is a war. That is a war. That is a war. That is a war. Nisaidie ku list down hii vita tafadhali. Nisaidie ku list down hii vita. Namba 1 mpaka namba 4 ili nielewe tuko pamoja. Namba 1 nimesema ni wale watu ambao wako kwenye namba 1 nimesema ni wale watu ambao wako kwenye vita na blockers spirit. Hizi ni roho zinazozuia watu sahihi kuja kwao. Namba 2 nimesema ni wale watu ambao wako kwenye vita na bad magnetic. Ni roho zinazovuta watu wabaya kwao, watu wasiokuwa sahihi kwao. Tatu nimesema ni watu wako kwenye vita na chaser spirits. Hizi ni roho zinazokimbiza watu sahihi kwako. Hii namba 3 uwe makini. Yani you know kabisa kwamba this person, this girl, this woman, this man alikuwa ni sahihi kwangu, lakini aliondoka. Why? Ni kwa sababu una vita kwenye hilo eneo. Kuna roho inayokimbiza watu wote sahihi wanaokuja kwako. Lazima uelewe nina vita hapa. 4 nimesema location. Location nimesema ni wale watu ambao roho zinawapeleka watu hao. Watu wa Mungu zitatengeneza mazingira yote kukupeleka sehemu ambayo zinaelewa kabisa hautakutana na right partners.
Naanị gị bụ Ekwueme, ihe kara bụ ihe ị ga-eme o. Ekwueme,
Namba 5.
oke mmiri nke na-egbu ogwe, ebighị ebi eluigwe, oke mmanwụ na-eti onwe ya, ọ gọziri adị
Namba 5. Namba 5 ni kundi lile la watu wenye vita ya kitu nilichokiita roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu. Namba 5 ni watu wale wenye vita kwenye kitu nilichokiita, hao watu wana vita na kitu nilichokiita roho ya uharibifu. Ni roho inasema waharibu wakiwa wadogo, waharibu hawa wakiwa wadogo. Yaani kuna watu ambao tayari kuna roho zilisha hapa kwamba lazima zikuharibu ukiwa mdogo. Unashangaa binti wa miaka, siku moja nilikuwa nafanya maombi, nafikiri tulifanya maombi, nikamwomba Mungu a restore zile visions zilizopotea. Dada mmoja akawa ameharibiwa sana, nikamwambia andika wanaume wote ambao ulishakutana nao. Yule binti miaka 23 aliandika wanaume 139 ambao walishakutana nao, na wengi wakiwa ni wafanyabiashara wakubwa. Ni roho zimeapa kwamba mharibu huyu mtu akiwa mdogo. Na mabinti wengi wako chini ya vita hii. Yaani wameharibiwa wakiwa wadogo. Kuna roho zimewaharibu. Unakuta mtu amezaa mtoto wa kwanza, amezaa wa pili, amezaa wa tatu. Zimemharibu, ni roho zimeapa kumharibu huyo mtu akiwa mdogo. It is a spirit. Nitakuja kukupa sababu ya hizi roho ni nini. Kwa nini watu wanapita kwenye hii vita? Dalili zake ni zipi pia nitakupa. Kwa kundi la nne, la tano ni wale watu wako kwenye vita na roho ya uharibifu. Ni roho tu imeamua kuharibu maisha ya huyo mtu. Unashangaa mtu roho ilimharibu ilianza kumuingia akiwa na miaka 14. Sasa ni miaka 45, roho imemharibu, hafai tena. Roho ya uharibifu. Muharibu akiwa mdogo. Sita, vita kwenye eneo la ndoa ni virtue transfer. Ni virtue transfer. Ni virtue transferred. Hawa ni wale watu ambao wako kwenye vita na roho inayotaka kuiba. Kazi ya hilo ni kuiba vile vitu vya thamani vilio ndani yao. Yaani unaingia kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, lengo lao ni kuiba ile hidden virtue, kuiba kile kitu cha thamani kilichoko ndani yako. Kwa hiyo lazima uelewe tu vita yangu ya kwenye ndoa ni hii. Yaani unaweza ukashangaa na kuja mtu unamuona he is very perfect, lakini amekuja kwa lengo la kuiba kitu kilichoko ndani yako tu. Bas. Virtue transferred. Virtue transferred. Hili ni kundi lingine tena la vita watu wanaokutana nao kwenye hili eneo la ndoa. Virtue transferred. Yaani unaweza ukakuta vita kubwa ya mahusiano ulionayo leo. Kwa nini anakuja huyu anaondoka, anakuja huyu anaondoka, anakuja huyu anaondoka? Ni kwa sababu wanataka kukutumia tu. Wanataka kuiba kile kitu kilichoko ndani yako. Virtue transferred. Nimesema ninataja haya makundi ya vita ili ujitathmini uelewe niko wapi mimi. Ili ujitathmini uelewe niko wapi mimi. Virtue transferred. Kundi la saba la vita watu wanaokutana nayo kwenye hili eneo la ndoa ni time wasters. Time wasters ni zile roho zinazokuja kwa lengo la kupoteza muda wako tu. Time wasters. Mtu anakaa kwenye mahusiano miaka 10, miaka 6, miaka 17, hakuna chochote kinachotokea. Haoni dalili ya ndoa, haoni dalili ya chochote kile, ni time wasters. Ukimgusia mtu swala la ndoa anakuambia tusubiri kwanza, tuzae kwanza, ni time wasters. Vita yako wewe ni time wasters. Ni roho zinazokuja kupoteza muda wako. Kwa hiyo unaelewa hapa ndio nina vita mimi, time wasters. Niliwahi kuona mtu yuko kwenye mahusiano miaka 18. Baada ya miaka 18 mtu anaondoka. Time wasters. That is your battles. Nilisema chochote kinachokula muda wako kinakula maisha yako. Yoyote anayepoteza muda wako anapoteza maisha yako. Ni time wasters. Kuna roho zinaweza zikawa ziko ndani yako, kazi yake ni kukupotezea muda tu. Kwa hiyo wewe unaelewa hapa, you know kabisa kwamba mimi vita yangu hapa ni kwenye hii time wasters.
Time wasters. Nane. Nane. Kundi la nane la vita ni blindfolding. Ni blindfolding. Hili kundi nataka unisikie unisikilize vizuri sana. Blindfolding. Hawa ni watu wenye roho inayozima ule uwepo wao. Blindfolding. Hawa ni watu wana vita na roho inayozima ule uzuri wao. Unashangaa binti ni mzuri, a very beautiful girl, a very beautiful woman, ana akili sana, ana uwezo sana, lakini hakuna mtu yeyote anamuona. Sio kama kuna mtu amenisikiliza. Binti ni mzuri sana. Watu wengi wana ile beauty inaonekana, lakini hakuna mtu yoyote anakuona. Yaani hata uvaeje, hata uweje, una uzuri unaonekana, your beauty, sura yako inaonekana, lakini hakuna watu wanakuona. Hii ni blindfolders. Kwa hiyo lazima uelewe hapa. Hapa pana shida hapa. Vita yangu ni hapa. Vita yangu ni hapa. Yaani usipoelewa vita yako ni wapi, watu wa Mungu, utapiga vita hewa. Utapiga vita hewa. Yaani unaweza kwa upande wa wanawake unaweza ukashangaa. Yaani watu wanaolewa kila siku, watoto wadogo wanaolewa kila siku, watoto wadogo wanaolewa kila siku. Watu ambao unajua kabisa they are nothing, hawana chochote, wanaingia kwenye ndoa kila siku, lakini wewe unabaki. Lazima uelewe kwamba hapa, yaani uko na watu, una wanaume wengi wamekuwa surrounded you, lakini hawakuoni. Una blindfolders. Lazima uelewe jambo hilo. That's what wa Mungu nawaambiaga jambo hili. Yaani vitu vingine tunavyong'ang'ana na kupiga makelele kila siku, kama hatutaelewa kwamba kuna roho hii na hii na hii na hii, yaani utapiga makelele, utapiga makelele, hakuna kitakachotokea. Ni mpaka mtu aelewe kwamba hapa pana roho. Hii ni roho. Na sio kila roho ni wewe kupigana nayo. Lazima uelewe ni ipi mimi napigana nayo. Lazima uelewe. Lazima uelewe. Haraka haraka nipangie tena namba 1 mpaka nilikofika. Na sijui kama ninamsaidia mtu hapa. Please invite someone. Hili somo linawahusu sana singles. Tag them, wasaidie. Kama unawapenda utawasaidia, utawajali. Namba 1 nimesema ni wale watu ambao wako kwenye vita na blockers. Hizi ni roho zinazozuia watu wazuri kuja kwao, wale right partner kuja kwao. Namba 2 nimesema ni bad magnetic. Ni watu wako kwenye vita na roho zinazowaletea watu wasiokuwa sahihi tu. Tag someone tafadhali. Tatu ni chasers, ni roho zinazokimbiza watu wanaokuja kwao. 4, location, ni roho zinazowapeleka watu maeneo zikielewa kabisa huku tunakowapeleka hawatakutana na right partners. 5, roho ya uharibifu, ni watu ambao wako na roho ya uharibifu. Kila mahusiano ya hiyo roho inaharibu chochote. Hizi roho ni roho zinazosusia. Yaani kuna roho zinachukia kitu kinachoitwa chochote chenye form, chenye aina, chenye muonekano wa kitu kinachoitwa mahusiano. Roho hizi zinachukia na zitaharibu. Mtu anakuambia kila mahusiano niliyoingia yameharibika. It is a spirit, ni vita. 6 ni virtue transferred. Ni zile roho zinazoingiza watu kwenye mahusiano kwa lengo la kuiba vile vitu walivyonavyo tu. Hazitaki uingie kwenye mahusiano. Kazi yake ni kuiba kile kitu ulicho nacho. Na watu wengi wamefall kwenye trap hii. Invite someone tafadhali. 7, nimesema ni time wasters. Ni zile roho zinazoleta watu kwa lengo la kuharibu muda wako tu. 8, nimesema ni blind folders. Blindfolding. Hakuna mtu anakuona.
Unaona kijana ana akili nzuri, ana mawazo mazuri, lakini hakuna mtu yote anamuona. Hii trap ya blindfolding, ni watu wengi sana wako kwenye hii trap. 9. 9. Please invite someone, tag someone. 9. Watu wengi wanaoshindwa kuingia kwenye mahusiano leo au kwenye ndoa leo ni watu wako kwenye vita na roho ya abortion. Abortion. Ukicheza abortion inaweza ikawa na vita kubwa sana na wewe katika kuingia kwenye ndoa. Ni zile roho ulizozikosesha uhai zinakulilia, zinalia, sauti zao zinalia kukublock usiingie kwenye ndoa. Abortion. Na hii inagusa pande zote mbili, wale waliotoa na wale waliosababisha hiyo mimba. Abortion. Watu wako kwenye vita. Kuna sauti za kiroho zinalia kutokana na ile damu walioinyima uhai. That's why kati ya kitu ambacho unapaswa umlilie Mungu sana, watu wa Mungu sichokijua diki, hii damu inaweza ikakublock kabisa kwenye hilo eneo la mahusiano. Kila wakati ikicry, ikilia juu yako kwamba no, hapaswi kuingia kwenye mahusiano. Hii ni trap. Abortion. Abortion. Is that a source? Hiyo ndio source kwako. Lazima uelewe hapa nina vita. I wish ningeongea na singles wote. Please tag them, invite them. Ningejua Roho Mtakatifu alitaka nizungumze jambo hili asubuhi, ningelitangaza. Kwa sababu lazima uelewe source ya mimi kwa nini siingii kwenye mahusiano ni nini? Kwa nini siingii kwenye ndoa ni nini? Source yake ni nini? Vyanzo vyote ni vya kiroho, source yake ni nini? Je, hii ndio sababu yangu? Hii ndio vita yangu? Lazima uelewe. Abortion nimesema namba 9. 10 ni virgin bondage. Ni virgin bondage. Ni wale watu wengi ambao wako kwenye utumwa wa ubikira. Wengi wetu Mungu alitamani tuingie kwenye ndoa tukiwa mabikira. Nisikilize, virgin bondage. Spiritually kuna kitu kinaitwa virgin bondage. Virgin bondage. Utumwa wa ubikira. Lengo la Mungu alitamani mtu akiingia kwenye ndoa awe bikira. Sasa wengi wetu kwa ku roam around huku na huku na huku na huku tulipoteza ubikira wetu sehemu zisizokuwa sahihi. Sometimes ile inaweza ikawa ndiyo vita kubwa ulionayo ya kuto kuingia kwenye ndoa leo. Virgin bondage. Vita ubikira. Kama vita yako ni hiyo, lazima uelewe kwamba nina vita hapa na I have to break this war. Na lazima nivunje hii vita. Virgin bondage. 11 ni blood covenant. Ni wale watu ambao wako kwenye maagano ya damu. Wengi wetu haya kwenye maagano ya damu, kuna namna damu yako ilitumika ikakuingiza kwenye covenants zinazozuia ndoa. Wengine mliingia kwenye maagano na watu kwamba mkachanjiana damu, mkatumia vitu vinavyoashiria damu. Wengine mliingizwa kwa kutumia damu. Kwa hiyo hii ni blood covenant. Vita yako iko kwenye damu, maagano ya damu yaliyofanyika. Lazima uelewe jambo hilo. Je, vita yangu ni hii? Blood covenant. Watu wa Mungu, kila kitu kiroho kinaelezeka. Kila jambo kiroho linaelezeka. Ukikaa vizuri, ukichunguza kwa nini nimekuwa na vita sana kwenye eneo hili la ndoa, ukikaa vizuri unaweza ukaeleza ni kwa nini una vita hiyo. Kwa 11 ni blood covenant, maagano ya damu. 12 ni poverty war, ni vita ya umaskini. Watu wengi sana ambao wako kwenye mahusiano wanatamani kuingia kwenye ndoa, Lakini roho ya umaskini inawapinga, poverty spirit. Na niliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba kati ya roho ambayo haitaki kuwa blamed, inafanya kazi kwa siri sana, ni spirit of poverty. Spirit of poverty inaweza ikasababisha magonjwa, ikasababisha hiki, ikasababisha hiki, ikasababisha kukwama kiuchumi, alafu ikajificha, haitaki kuwa blamed, ikasababisha kitu fulani, roho nyingine iwe blamed, lakini kilicho chanzo cha hilo tatizo ni spirit of poverty. Watu wengi walioko kwenye mahusiano ya muda mrefu, kwa nini hamuingii kwenye ndoa? Atakwambia uchumi wangu haujawa stable, hana kazi, hana biashara yote, hana kipato chochote kile. Ni spirit of poverty. Kwa hiyo lazima ujiulize, kinachonizuia mimi kuingia kwenye ndoa ni spirit of poverty. Yeah. Watu wengine pia kufanikiwa kwako kifedha ndio kutakako kuingiza kwenye ndoa. I'm telling you. Wakati mwingine roho hizo zinaelewa kwamba wewe ukifanikiwa kwenye eneo la fedha, ukitokana na roho ya umaskini, utakutana na watu wanaotaka kuoa au kuolewa. Spirit of poverty. Kwa hiyo lazima ujiulize, is this my war? Kama ndio vita yako, ekeza nguvu kubwa pale. Spirit of poverty. 13. 13. Ninajikuta ninazungumza tu, sioni kama kuna mtu anarekodi, anafuatilia. 13. Firstborn battles. Ni vita ya mzaliwa wa kwanza. Hii nayo ni kazi. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, usipokuwa makini kwenye eneo la ndoa unaweza ukapata shida sana, na unaweza ukaelewa kwamba napita kwenye vita ya uzaliwa wa kwanza kuingia kwenye ndoa, pale ambapo utagundua wadogo zako wote, wale wa nyuma yako wote wanaingia kwenye ndoa, lakini wewe hilo eneo limekuwa ni ngumu. Maeneo mengine yote ume break through, umepita vizuri, lakini eneo hilo la ndoa imekuwa na shida. Lazima uelewe kwamba mimi nina vita ya uzaliwa wa kwanza kwenye hili eneo la ndoa. Ni pale ambapo maeneo mengine yote unapita kwa urahisi, lakini hapa imekuwa na shida. Ni first born battles. 14. Magonjwa au madhaifu ya mwili. Niliwahi kuona dada mmoja alichumbiwa kwa muda wa miaka 10, mwenzake akaamua kumwacha kwa sababu kuna ugonjwa fulani yule dada aligundulika nao. Magonjwa. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba vita nilionao ni kwa sababu ya udhaifu huu wa mwilini. Udhaifu huu wa mwilini ndio umenisababishia mimi kushindwa kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo you have to fight mpaka uvuke kwenye hilo eneo. Madhaifu ya mwilini au magonjwa, hiyo ni vita. 15. Behavior, tabia. My God, my God. Behavior au tabia. Wengi wenu mliwahi kuingia kwenye mahusiano na ukasikia mtu anakuambia kwamba siwezi kuendelea na wewe kwa sababu una roho hii, kwa sababu una tabia hii, kwa sababu una kiburi. Siwezi kuendelea na wewe kwa sababu una hiki, una hiki. Siwezi kuendelea na wewe kwa sababu unaongea sana. Behavior. That is your battle. Utaelewa hivi vitu, utashangaa kila kwenye mahusiano unayoingia, yani hicho kitu kinaonekana tu, behavior. Behavior, wewe ni mchafu. Behavior. Siwezi kuendelea kukaa na wewe kwa sababu wewe ni mchafu. Wewe una hasira, wewe uko hivi, wewe hiki, wewe hiki, wewe hiki. Wewe una control wanaume. That is behavior.